Kopkop TV anaa nkibelekenyat tiatua olosho. Kiyaki iyie taata osirua sapuk ara olemayianata ashu olemboloto emasaai elikioroto oolomon naji Oldonyio Media nataasaki tenkanasa Larusa tenkotel naji New Safari Hotel tenkanasa Larusa. Kintoomon iyie piilo ayiolou nkumok naipirta ilo sirua aa tenebo iltung'anak lekitang'amaitie etii enopeny osirua naa ninye enkarikoni naa ninye sii naiterua Oldonyio Media naa ilomon lekiyakini tenebo olikiorot kulie kumok naipirta olosho lormaasai tenebo olosho pooki le Tanzania telulung'ata. Aaji enkarna Baraka David Ole Maika, ore tesiadi enkamera naata olaoshok loompishai le Kopkop TV Bright Lawrence. Kaajoki mataa tenebo.
Pamoja karibu DJ Solo, tuwapokee wageni wetu kwa vigelegele jamani.
Empiris Enkai nanu olotii enelakua, naa ninye nanu etumie enkare torpurkel. Enkai mekilam mekirikino, nchooki empiris ino mairiamarie. Empiris Enkai nanu olotii enelakua, naa ninye nanu etumie enkare torpurkel. Enkai mekilam mekirikino, nchooki empiris ino mairiamarie. Tenekitumi nekinya wanaishopi, neidip iyiok empiris Enkai ekeper. Empiris naitoti enkolei esarepita.
Makubwa na taadhima, waheshimiwa wageni rasmi, wageni waalikwa, wanafamilia, waimbaji wa nyimbo za Injili, viongozi mbalimbali wa chama na serikali na viongozi wa dini pamoja na viongozi wa mila, na kwa heshima kubwa sana kwa niaba ya mkurugenzi wa Oldonyo Media Juliana Liomom Laizer, naomba niwakaribishe katika ukumbi huu wa New Safari Hotel. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. La babanda soba. No yeyanda bwana. La mrana soba. Good morning everybody. No, sorry. Habari za jioni. Habari za jioni. Karibuni sana. Basi kwa sababu ya muda, naomba sasa kwa heshima kubwa na taadhima tumkaribishe mpendwa wetu Bishop Agustino Laizer aweze kutufungulia kwa sala.
Na niseme asante sana kwa sababu ya dada yangu Juliana, kwa sababu ya maono makubwa. Asante kwa sababu ya viongozi wetu, rafiki zetu, baba zetu. Asante kwa kila mmoja ambaye amefika mahali hapa. Naomba kila mtu tufunge macho yetu tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mungu usiye mwanadamu, Mungu ambaye unapanga kila jambo kwa wakati wake, tunakushukuru kwa sababu ya zawadi ya uzima. Tunakushukuru kwa sababu umetufikisha hapa salama. Tunakushukuru hata kwa sababu ya Juliana ambaye ndiye mbeba maono ya Oldonyo Media. Asante kwa sababu ya usiku huu wa leo tena wa baraka. Tumekutana mahali hapa kwa ajili ya kumsupport na kumsaidia na kumuinua. Baba, naomba uanze pamoja nasi. Tunajikabidhi mikononi mwako, na chochote kitakachofanyika mahali hapa kiwe kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukuamini. Amen.
Ekikwetokino enemaikishomo nkuruma. Ekinya nabo ekinyaakinote mpaka enaborunye. Amu eshomo ng'ole aing'uraki yiok enekipukorie. Oyie etanaure etaa kenya neshuko lukunya. Aipiripir ejo ashomo aing'oru natushukunye lala. Natum olalem enkoshoke naata orkiyioi oirowua. Amu atadua ntoiwuo ainei pookin sidan oleng. Eton ara kiti maata naidim aitaasa. Nadamu ajo enaisuma naibelekeny enkatini. Enkisuma, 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 ninye atudurayie. Enkisuma, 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 ninye atanyorrayie. Elusoo larin teneba nkardaitin naapiki shule. Amu atubulua mekure amu enkoitoi eshukunye. Neeku tenekenyu nadumunye ayiolo atishilata. Eyiolare esaa aing'oru enaoshoto maiminie enkata.
Asifiwe. Cha kwanza hapo nimefanya marekebisho wakati naelekea katika kutafuta usajili wa TCRA. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nimerekebisha katika ile Oldonyo Media, na hapa mwanzoni nitakuonyesha video ya ambayo haina marekebisho na kile ambacho tumekiboresha.
Kwa sababu hapa pia tuko na jamii yetu ya Kimasai, ningependa angepewa maiki dakika moja ndio aweze kutafsiria nitakayesema kuhusu
Hii video inakuwa na logo moja pale juu, au muda mwingine naweza nikaweka hapa chini, lakini ni kwa ajili ya kuandika jina la yule ambaye anazungumza. Lakini kulingana na story ambazo nafanya ni story za ndani ndani za jamii za kifugaji, ambapo unaweza ukajikuta hapa mjini kuna waandishi wengine hawana hiyo habari. Kwa hiyo muda mwingine wanaweza akachukua story kama hii wakaziba logo yangu, alafu wakatumia kama ni ya kwao. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuelewa kama ni yeye ndiye alienda kuchimba ile story ama ni mimi, kwa sababu hawaonyeshi ile reference kuonyesha kwamba aliyefanya hii kazi ni nani. Kitu ambacho kilikuwa pia kinaashiria hiki cha kuandikia majina kwa chini, lakini hii nayo watu wengi wamekuwa pia wakiziba, na nikaona kwamba kwa sababu natumia muda mwingi na pengine gharama kufuata story huko vijijini, na unaweza mtu akatumia na asionyeshe ile reference kuonyesha kwamba, yaani kunipa ile heshima yangu kwamba Oldonyo Media ndio waliofuata hii habari. Kwa hiyo hii ni moja ya story ambayo ilikuwa ama logo ambazo nilikuwa nazitumia hapo awali.
yeye mwenyewe. John amekuwa rafiki yangu sana, na mimi kupata hili eneo moja, mtu aliye ya maziwa nzito na hukunilipia pale Kenya. Mungu akubariki sana. Kwa
Hapa tunaenda kuangalia story ambayo tayari nimeshafanyia marekebisho, ambapo pia tutakuwa na kiashiria kinachoonyesha kwamba hii habari ni ya Oldonyo Media, hii habari imehaririwa Oldonyo Media, hii habari imechimbwa na Oldonyo Media.
Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Kama mmeona hapo mwanzoni imeanza na kile kiashiria kuonyesha kwamba Oldonyo Media habari karibu. Hilo la kusimikwa kwa Alaigwana ni wako mbili, nikasema acha nitumie kwa sababu ndio story ambayo iko current kwa sasa. Ile logo inaenda na kupotea, si mliona? Inaenda na kurudi. Ndio kitu ambacho niliona pekee naweza nikaboresha katika kazi yangu ya Oldonyo Media. Simependeza? Simekaa sawa? Lakini pia ukisikia taarifa yoyote kuanzia sasa ambayo haina hiki kitu hapa mwanzoni,
Oldonyo Media, habari karibu nawe.
sijahusika katika kutoa taarifa hiyo.
Oldonyo.
Ajo ashe enkerai e papa, kinchoo enkanyit sapuk payieu ene.
Nakushukuru sana binti wetu kwa kunipa heshima kubwa mimi kuungana nanyi eneo hili.
Mekitamayiana Enkai tenkaraki enduata sapuk nabanji.
Mungu akubariki na maono makubwa kama haya.
Ore naaji agira adol, nadol entoki naji oldonyio. Ore oldonyio nimisudori ntokitin natii oldonyio.
Nilipoanza kutazama logo yako, kitu cha kwanza kilichonivutia ni mlima, kwamba hakuna kinachojificha
Nejo apa Irmaasai enkerai menya enkarna kewon.
iliyopo juu ya mlima, na Wamasai wana kauli inayosema jina haliwezi kujiharibu.
Nejo Bibilia ore ntokitin misudoroyu enkanasa natii oldonyio.
Na Biblia inatuambia Mji ulio juu ya mlima haifichiki.
Neeku ore osiligi likiata metaa ore ena media ino mibalayu nening'i nedoli toorubot pokira ong'uan enkop.
Hivyo tumaini letu kubwa ni kushuhudia Oldonyo Media ikikua na kuonekana duniani kote.
Ore entoki natii oldonyio tenelotu oloirrag lenkare ninye naleku.
Na chochote kilicho juu ya mlima, hata mafuriko yanapotokea, ni pekee ndio kitakachobaki.
Neeku ajoki tentito apa sidai teleku neleku enduata ino tenibala.
Hivyo nawe uendelee kubaki na kudumu pamoja na maono yako.
Ashe oleng.
Nakushukuru sana.
Ejo ororei lenkai tiatua empalai e Habakuki 2:2-3.
Ambala ya kitabu cha Habakuki 2 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Tisira enduata ino nipik embata enkoitoi peyie ore oltung'ani pookin ogiroo ine nedol nisoma neyiolou.
Andika maono yako na kuweka pembezoni mwa njia, kila apitaye aione na kuifahamu.
Naa ore ina duata nimiure teneji iyie tutabau kebau ake.
Na usiogope kama maono yako yatachelewa, iko wakati na muda utafika.
Nayieu nairorie oltung'ani pookin otii enewueji ajoki tisira enduata ino.
Napenda nikumbushe na ulijumuika nasi hapa, andika maono yako.
Enduata e Juliana ena.
Haya ni maono ya Juliana.
Naa teneetae taisere amu mee oldonyio nebik ena duata.
Hivyo yeye kama itakuja kutukia hayupo, maono yake yataendelea kudumu.
Ore enduata mee enkisuma.
Na maono sio elimu.
Ore enduata naa Enkai naishoru nduat isome oltung'ani oitu.
Maono ni chimbuko la Mungu kukuwekea wewe pasipo wewe kusoma au umesoma.
Elimu huleta ufahamu na maarifa na kujua jambo, lakini inawezekana elimu isilete maono.
Nara natolimuo. Ore pooki toki nara enkiteng'eno kiindim ayawa needo kake mikindim aitadua nduat tekuna.
Ingekuwa elimu inaleta maono, wasomi wengi wangekuwa na mambo ama na vitu vya kufanya makubwa. Hata na mtu wa darasa la 7 ana maono makubwa, ameanzisha makampuni, amejenga estate kwa sababu ya maono, si elimu.
Nakisoma. Kake inepu olaibung'i olarasa le naapishana eeta eyiolounoto naishoo Enkai tiatua ninye naidim aitibirie nkampunini.
Kinachotofautisha watu ni maono.
Ore entoki naitoor iltung'anak naa nduat.
Ukiwa na maono makubwa utaishi maisha ya juu.
Teniata nduat kituak nibik nkolong'i nitum enkishui naado.
Gusa jirani yako mwambie uwe na maono na Mungu akupe hiyo maono kwa jina la Yesu.
Uwe na maono na Mungu akupe hiyo maono. Tenkarna Enkai.
So ashe oleng entito papa tenkaraki nduat sapukin.
Nakushukuru sana Juliana kwa maono yako makubwa.
Na sisi wengine tutajifunza kuiga kwako.
Kitii siyiok siadi ino nikinteng'eno tene.
Unajua saa ingine alisema kuna rafiki yake amemsapoti zana za kazi, na Mungu akubariki sana rafiki yangu, kwa sababu umetengeneza mmoja ambaye ana maono. Amesema ni bora na wewe umewekwa hapa ili pia tumshukuru Mungu pamoja na wewe. Na ketamayiana Enkai oleng. Mekincho Enkai enduata naret irkulikae. Ashe oleng. Ayieu nikintorioo pookin Enkai matoomon. Biblia husema tusome tu Zaburi 75, Zaburi 75, Zaburi 75. Biblia inasema Zaburi 75 mstari wa 6 mpaka 7, amu mee loosayen neme loontodio neme ong'ata enkilepata, kake Enkai naiguana tesipata nitadou obo nilepie olikae. Bwana asifiwe. So katika ibada hii ya kuomba ya kuweka wakfu hizi vitu pamoja na kumwombea sisa na maono yake, tumwombe Mungu akuinue zaidi. Huyo Mungu ambaye anawainua wengine akuinue, akuweka mahali pa juu utakapoonekana na kila mtu. Mshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Hii nafasi imepatikana. Wacha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya binti huyu. Asante kwa sababu ya maono makubwa ya Oldonyo Media. Asante kwa sababu ya kibali na maono makubwa. Baba, nimemweka mikononi mwako.
Nyota yako ing'ae usiku na mchana, tembee naye na afanye mambo makubwa zaidi ya haya. Baba, ukamlinde, ukamuinue. Tamayiana Enkai ai. Mekitudung'o Enkai entito ai. Mekitipika Enkai ewueji nenarikino. Mekintalama Enkai osina. Naa ore tenkata nikigira aajo, mekipirikito Enkai nekintakwenya. Metabai Enkai ena duata ino nitasheyie. Mekintoti Enkai tiang'ata, naa mekinchop Enkai niking'adie enkijape. Mekintorio nikintaraposh pooki olong. Enkong'u oltung'ani oibor, lolorok, orkila orok, orkila oibor, atejo ilepa, neilepa ena duata ino metodoli. Ore ena duata, tenebatata nkulie neimin inkulie metaa meimin ena. Mekintoti ena duata ino nikinchop, mekincho Enkai orkilani shapar. Ore tena duata, mekitudung'o Enkai apik ewueji nishaa. Metamayiana Enkai kuna masaa inonok niasishore naa metamayiana sii lelo likinchoo, metamayiana lelo likindimie. Ore pooki toki niasie kuna masaa inonok, minoto omom tolosho. Agira taata aibung'ie empiris wenkarna sidai, wenkarna ng'ejuk nang'uarri peedol oltung'ani pookin te simu enye, te TV enye, te laptop enye, Oldonyo Media. Mekincho Enkai ina arna, naa milepa ina arna metoning'oyu, naa mikitamayiana Enkai. Tooko enkerai ai, mekincho Enkai enkarna sidai. Tenkarna Enkai Papa, wenoinoti, wenenyiake sidai. Peesai. Matooshoki Enkai eshumata nkaik. Pongezi sana. Pongezi. Metamayiana Enkai. Ashe. Thank you. Ashe oleng.
Oldonyo Media, kama ambavyo Bishop alizungumza, ni mlima, na mlima siku zote haijifichi mahali popote. Lakini ukiangalia logo ya Oldonyo ina rangi tatu. Kuna rangi ya kijani, ina rangi nyeupe na ina rangi hii kama ya ugoro, lakini ugoro uliokauka. Ukijaribu kuangalia kipindi cha kiangazi, sisi wa Maasai ama maisha ya wafugaji tunapitia nyakati tatu. Kwanza tunapitia nyakati ya ukame. Kwa maana hiyo, ukijaribu kuangalia kipindi cha kiangazi, ukienda vijijini kuna mpauko fulani hivi, lakini rangi yake inakuwa hivi. Lakini kuna kipindi sasa hivi mvua inanyesha, ardhi ya Maasai imependeza, imekuwa kijani ile pale. Lakini pia hii nyeupe inamaanisha mwanga. Ndicho ambacho nimemaanisha mimi kuanzishwa jina la Oldonyo Media, kwamba ni nyakati ambazo sisi jamii ya kifugaji, hasa wafugaji, tunapitia katika maisha yetu ya ufugaji. Tuna ukame, tuna mwanga, lakini pia tuna masika. Ndugu mgeni rasmi na wageni wote waalikwa, nachukua nafasi hii adhimu kuitambulisha rasmi kwenu chombo hiki cha Oldonyo Media ambacho pia ni chombo cha mtandao, yani online media, kwa wageni wote waalikwa, wanahabari, ndugu jamaa na marafiki mliopo mahali hapa. Malengo: kwa kuzingatia lengo kuu la serikali la kubuni na kuchangamkia fursa zilizopo katika maeneo husika kwa lengo la kuendeleza na kujenga taifa letu, lakini pia sera ya habari na utangazaji nchini. Hii ni moja ya sekta za huduma za kijamii nchini. Sekta hii inatoa huduma ambayo ni haki ya msingi ya raia kama inavyotamkwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 18 ya katiba, na inasema kila mtu yuko huru kuwa na maoni yeyote na kutoa nje mawazo yake na kutafuta, kupokea na kutoa habari na dhana zozote kupitia chombo chochote bila kujali mipaka ya nchi, na pia ana uhuru wa mawasiliano yake kutoingiliwa. Kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote, ambayo pia ni muhimu kwa maisha na ya shughuli za wananchi na pia juu ya masuala muhimu kwa jamii. Aidha, Kutoa na kupokea habari kunatambulika duniani kote kuwa ni moja ya haki za binadamu. Dhima ya sekta ya habari na utangazaji katika jamii ni kutoa habari, kuelimisha na kuburudisha. Kwa mantiki hiyo, Oldonyo Media ni miongoni mwa vyombo vya habari mtandao, yani online media hapa nchini, iliyoanzishwa mwaka huu tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 na mwanahabari Juliana Lyomo Mlaiza yenye makazi yake Arusha mjini, na hadi sasa tumeshapata usajili kutoka BRELA yenye namba za usajili 586701. Ndugu mgeni rasmi, chombo hiki cha habari mtandao yani online media ina malengo yafuatayo. Kwanza, kutoa huduma ya habari kwa jamii, kuwa daraja la wananchi kwa serikali, lakini pia kuwa na vipindi mwendelezo vya ufugaji, kilimo, mafanikio na kuibua changamoto mbalimbali katika jamii. Nne, kufanya documentaries. Tano, kufungua production ya picha, video na matangazo. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, chombo hiki cha habari kilianza kurusha matangazo yake au habari kwa kutumia simu ya mkononi na pengine bila kuwa na logo, na muda mwingi kazi hufanyika nyumbani. Lakini kutokana na mapokeo ya jamii kuhusu chombo hiki cha Oldonyo Media, wadau wa maendeleo kwa mfano wake Maji Ngare, Kisio Kimwitiko, Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, Daniel Porokwa, Mr. Klamiani, lakini pia bila kusahau familia ya Enko kutoka kule Ngaruka kuunga mkono juhudi hizi ambao wamekuwa wakitumia Oldonyo Media kama chombo chao cha habari katika kutangaza shughuli na miradi yao, hali iliyopelekea urahisi wa kupatikana kwa vifaa kwa muda mfupi na kufanya coverage kiurahisi kwa kuwa na kamera mbili, kamera moja, kompyuta mpakato moja, vinasa sauti pamoja na baadhi ya vifaa vinavyohusiana na kazi hii ndani ya miezi 6 hadi sasa kuanzishwa kwake. Pili, jamii kuendelea kuiamini Oldonyo Media na kuitumia kama sehemu yao ya kulalamikia jambo fulani, na malalamiko mengi imepata suluhu kupitia chombo hiki. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi changamoto, na kwenye changamoto hizi zimegawanyika katika sehemu kuu mbili, ambapo ni uhaba wa vitendea kazi na changamoto ya taaluma.
Oloiteru esiai sidai tiatua yiok.
Jambo moja kwamba sisi Wamasai tumebaki nyuma kwa sababu hatushikani, lakini tungekuwa tunashikana tungeenda mbali sana. Na mimi nimekuwa mmojawapo na wadau wa vijana wengi, na wengi ni mashuhuda. Mimi kama hata ni 30,000 naweza nikakusaidia, nafanya hivyo kwa sababu ninajua hazina kubwa ya binadamu yoyote ni watu. Ukiwa una watu, wewe sio mtu. Unaishi tu hivyo hivyo, lakini hauna watu, naweza nikasema wewe sio mtu. Lakini hazina ya binadamu yoyote ni lazima uwe na watu. Na sio kuwa na watu tu, mshike mtu mkono kwa kile kidogo ulicho nacho. Kama ni shilingi 2,000, mshike mkono kwa sababu hata isahau. Na sisi tujenge tabia kwamba tuwe na shukurani. Usiposhukuru kwa ndogo, hata kwa kubwa hutashukuru. Kwa hiyo mtu akikupa hata soda yako, mwambie asante na umbariki, kwa sababu kuna siku atakupa kubwa zaidi. Asante sana kwa sababu mimi ni mwongeaji. Mwalimu huwa anaongea sana, dakika 45 mpaka masaa mawili sio shida kwake. Nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Mbunge Christopher Lusendeka kwa ajili ya maneno kadhaa, alafu atamkaribisha mgeni rasmi wa mwisho. Asante sana.
Asante sana Amos. Makofi tafadhali wakati Mheshimiwa mbunge anakuja naye kuchukua nafasi ya kuzungumza nasi.
Anasoma pookin noyiana pena. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, mgeni rasmi hapa ni Dan Orokwa. Sisi wengine ni wapambe wa Dan leo. Chukua nafasi ya kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya siku ya leo, na kwa namna ya pekee ni kushukuru Baba Askofu kwa kutufungulia shughuli hii. Niwashukuru pia waimbaji wote ambao wametuburudisha tangu tunaingia mahali hapa. Kwa namna ya pekee, kwa niaba yenu ambayo hamtasema, tumshukuru binti yetu Juliana kwa kutukusanya mahali hapa kwa shughuli hii muhimu sana. Sina hakika hiki ni chombo cha ngapi cha habari kutoka kwenye jamii hii, lakini najua utapata waliokutangulia ambao ni waandishi wa habari wenzako wakiwepo Kopkop na wengine. Lakini jambo la msingi ambalo nataka tu nizungumze kidogo ni jukumu lenu waandishi wa habari na vyombo vya habari katika kutimiza wajibu wenu wa kutoa habari, kuelimisha na kuburudisha. Lakini kabla sijaenda hapo, leo tunaungana na Oldonyo Media, chombo ambacho mimi mwenyewe nakipenda na kiheshimu sana, na kina waandishi wa habari japo wachache, lakini waliobobea na wanaojua kazi yao wanaifanya. Oldonyo, kama alivyoeleza Bishop, ni jina au ni mlima kwa wale ambao lugha ya Kimasai inawapa tabu, kama unavyoitwa Oldonyo Lengai, Oldonyo Bor Kilimanjaro, Oldonyo Lakaimerek Mlima Meru, Oldonyo Lekomoloni Monduli. Oldonyo maana yake ni mlima. Na wakati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa amekwenda kutuwakilisha Umoja wa Mataifa kueleza utayari na dhamira ya Watanganyika kudai uhuru, alisema sisi tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike hata nje ya mipaka yetu, ulete tumaini pale ambapo hakuna tumaini, ulete heshima pale ambapo hakuna heshima, upendo pale ambapo tumejaa chuki. Na mwalimu alikuwa anaeleza kwamba anataka kuweka mwenge juu ya mlima Kilimanjaro. Siku ya uhuru akasema tumekwisha kuweka mwenge juu.
Juu ya mlima Kilimanjaro. Kilimanjaro ikiwa ndio kilele cha juu sio tu katika nchi yetu, katika bara la Afrika pia na cha pili duniani. Kwa hiyo uamuzi wako wa kutumia Oldonyo Media, maana yake tunatarajia mlima huo utakuwa na kilele kirefu kitakachoweza kuhabarisha wananchi, kuwaburudisha wananchi, lakini kutoa elimu. Ni vizuri nyinyi waandishi wa jamii ya kifugaji na vyombo hivi mkasaidia ili uamuzi huo wa maana na wa busara wa kizalendo uliofanywa na serikali ya awamu ya sita uweze kuonekana hata kwa wananchi wenyewe, wajue sasa kwamba malisho yao yako salama kwa maamuzi ya rais wa sasa Dr. Samia Suluhu Hassan. Alizungumza hili la uzalendo, sio kwa maana ninyi mgeuke kuwa chawa kwamba liko jambo la hovyo msiliandike. Hapana. Kama Ole Sendeka anafanya mambo ambayo ni ya hovyo, ni jukumu la vyombo vya habari kueleza kwamba kiongozi huyu anafanya vitendo ambavyo haviendani na maadili ya uongozi wake. Lakini pia kama wananchi wana kilio cha halisi cha haki, ni jukumu la vyombo vya habari kuhabarisha mamlaka zingine juu ya vitendo vinavyofanyika kwenye ngazi zingine, ili wale wenye mamlaka waweze kuchukua hatua. Waislamu, nadhani kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukiliona jambo ovu liondoshe. Kama huwezi kuliondosha, lishtakie kwa mwenye uwezo wa kuliondosha. Vizuri, baba yake ndio alikaa kweli, mwanangu, tulimpeleka maeneo ambayo waandishi wengi wa habari wangetaka watafutiwe vitanda vya kisasa na hapana, lakini kule kijijini aliishi na sisi kama kule kule ambapo na mimi nilikuwa nalala kwenye nyumba zile zile zetu za asili, tulikuwa tunalala pamoja, kwa maana kila mmoja anaenda kwenye nyumba yake, lakini kwenye nyumba zinazofanana. Hakuweza kukataa kuishi kwenye mazingira hayo ambayo sisi baba zake tumeyazoea. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwake kukusanya habari. Lakini moja ya jambo ambalo lilifurahisha, alirusha mambo yote tuliyofanya, tuliyozungumza bila kuficha hata neno moja. Mimi kwangu ilikuwa ni faraja.
Niseme kidogo kuhusu Juliana. Mimi nimemjua Juliana 2022, lakini tokea siku nimemjua nilitambua na nguvu yake. Ni kijana mpambanaji sana, ni binti wa Kimasai ambaye anaonyesha juhudi sana kwenye kazi zake, lakini pia kwenye chama. Ana msimamo sana, anasimamiaga ukweli siku zote na anasimamiaga anachokiamini. Mimi natokea wilaya ya Longido. Msinione nimekaa hivi kama Mwarabu Mwarabu nini, lakini mimi natokana na jamii ya Kimasai. Nimezaliwa wilaya ya Longido, kata ya Namanga. Kwa hivyo nimelelewa mpaka leo nafika hapa, nimelelewa na jamii ya Kimasai. Ukienda Namanga, Wamasai wote wananitambua na wanajua mimi ni mtoto wao. Kwa hivyo leo tulisema tuje tumuunge mkono mwenzetu kabisa kabisa, lakini pia Juliana, nikwambie usikose uvumilivu. Kuwa na uvumilivu, mtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Kila jambo linaendaga taratibu, hatua kwa hatua. Lakini pia nikupongeze sana kama kijana mwenzako kwa hatua uliofika ni kubwa.
Juliana ni mtoto wa pekee mwenye vipaji. Huyu ni binti wa Kimasai, lakini kipaji cha kwanza kabisa amejaliwa kuijua Kiswahili vizuri sana. Kweli au si kweli? Huwa nasema kakaangu na mjomba wangu Ole Sendeka anaongea Kiswahili kizuri kuliko cha Wamasai wote, lakini mwanangu pia anakiongea Kiswahili kizuri mno. Lakini Mungu pia amemjalia sauti nzuri ya utangazaji. Hakika ndugu zangu, kazi hii ni kubwa ya kuitumikia jamii, ina changamoto nyingi sana. Imefika mahali mpaka mwanangu anaambiwa kwamba amekuwa chawa wangu mimi kwa sababu ya kazi anazozifanya, na amekuwa akitoa taarifa sahihi. Sijawahi kumfundisha huyu hapa, Sijawahi kumfundisha Juliana kwamba mwanangu, naomba taarifa hii itoke hivi. Hapana. Nikienda naye tu shapiga picha zake na nini, tunaachana na kwenda, nashtukia mimi nalala, asubuhi naamka Paulina huyo katoa saa 6 usiku. Sijawahi kumfundisha kazi, sijawahi kumwambia toa taarifa ya namna hii, huwa anatoa ilivyo. Yaani mpaka saa nyingine anasema mwanangu, lakini yaani najisemea mwenyewe, mwanangu angeniuliza ningeambia hii kidogo usiitoe, ilikuwa kali kidogo, lakini anaitoa ilivyo. Kwa hiyo jamani, sio chawa, anajua kazi yake, na nampongeza sana kwa kuwa na wazo hili. Ninaamini atafika mbali, na naomba tumtumie kama ambavyo tumekuwa tukitumia media hizi zingine.
Lakini heshima mlionipa Mheshimiwa Mbunge wa Simanjiro, lakini pia babangu Daniel Porokwa pamoja na Sende Ulaiza ambaye yupo na mwakilishi wake hapa, mmeniheshimisha, mmenipa heshima kubwa sana. Mimi sina la kuambia, ila naomba tu niwafunike kwa haya mablanketi. Pekee behinosi sasa na enkijape.
Asante DJ. Asante sana. Naitoki ajo papa ayieu naas embaye naje nemijo naa kenya maidim ayeu amu irobi. Asante. Nanyorrai tang'amu taake siyie ajo ikiu. Oh. Amen. Asante sana. Amen.
Mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwakilishi wa bilionea, wageni wote waalikwa, sina zaidi ya kusema asante. Kuna hili neno sasa hivi ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi anasema kwamba mkono uliobarikiwa ni wa kutoa na kupokea pia. Kwa hiyo sina mengi, nimefurahi sana. Mwanangu, ni mwanzo. Wao wazee wote walipotoka Simanjiro ni hekima yako, ni heshima yako, ni maadili yako. Nenda na maadili. Nenda na maadili. Sio watoto wa Kimasai heshima. Taho makeye ngasaki lolo yela ajo lo bani. Ngasaki ama ya to na kimiti. Ngasaki oltung'ani yoyote. Kuna kipindi ulikuwa unarusha matangazo Monduli nikashtuka. Mimi sijui sheria za utangazaji, nikakuonya yero na hilo unaenda vibaya. Hata baba zako nahoji vibaya sana. Mpaka wanakasirika. Ulimhoji mwenyekiti mmoja wa kijiji moja mpaka akasema sio mimi, sijui nani. Lakini ndio hivyo. Eti sheria. Lakini ndio hivyo. Mheshimiwa mbunge alisema kwamba pamoja na kanuni kuna nchi zingine ambayo wana nani nchi zao wanaificha siri za nchi zao, lakini wa nchi nyingine wanatoa nje. Basi na wewe ukipata kupata sifa, siri ya nchi yako, sifu nchi yako, sifu kila kitu ya nchi yako, na usifu serikali yako, ndio utaenda na maadili. Kwa hiyo kwa machache hayo nasema asante, nasema asante. Mungu awabariki, Mungu awatangulie mnakwenda, Mungu awafunike, tuwakute watoto wetu salama. Amina.
Kopkop TV anaa nkibelekenyat tiatua olosho. Kiyaki iyie taata osirua sapuk ara olemayianata ashu olemboloto emasaai elikioroto oolomon naji Oldonyio Media nataasaki tenkanasa Larusa tenkotel naji New Safari Hotel tenkanasa Larusa. Kintoomon iyie piilo ayiolou nkumok naipirta ilo sirua aa tenebo iltung'anak lekitang'amaitie etii enopeny osirua naa ninye enkarikoni naa ninye sii naiterua Oldonyio Media naa ilomon lekiyakini tenebo olikiorot kulie kumok naipirta olosho lormaasai tenebo olosho pooki le Tanzania telulung'ata. Aaji enkarna Baraka David Ole Maika, ore tesiadi enkamera naata olaoshok loompishai le Kopkop TV Bright Lawrence. Kaajoki mataa tenebo kake kipuo ang'amaa Juliana enaa ninye enkarikoni Oldonyio Media tele kekun taata lenchipai enye ntarikini 22 olapa le 12 olari le 2024. Juliana, kebaa enchipai niata tele kekun kietuo aishakenu neponu olosho nishakenu esiai nijo ena emboloto emayianata Oldonyio Media? Karibu.
Ashe oleng Baraka, kake ore aishipa oltau naleng.
Amu aipoto iltung'anak neetuo. Naa ore entoki duo nikigira aasa tenewueji naa uzinduzi oologoi nagira aitumia tiatua ntaarifani ainei. Naa ore Oldonyo Media anaa paatolimuo kanaa ake sinye peelio enetiu labda ilo logo, logo enye naa koldonyo. Naa ore oldonyo neeta rangii okuni, eeta oloibor, wele lonyori, wele lijo enkulukuoni. Naa ore peetiu nejia, ore iyiok irmaasai kulo duo wafugaji nikiata nkatitin aja tiatua maisha ang' ormaasai. Nabo, kiata olameyu naa ninye ele lotii enkulukuoni, nikiata ewang'an, nikiata ake siinye olari aa ninye ina ore tiatua ologo lai netii orangi onyori. Naashipa oltau amu aipoto duo iltung'anak. Naa ore duo lengo duo loltung'anak lainei laipoto naa enkopis duo ajo peyie ebol amu eng'or maata enkopis. Kake ayieu sii ake paapon imasaa naasishore paatumoki atabai inewueji nabaya. Kake ore sii nanu entoki ambaye naa agira aifanyia tiatua enewueji oleng' naa nimejikita hasa kwenye habari amu mimi nimesoma uandishi wa habari.
Elikioroto oolomon.
Na by professional mimi ni mwandishi wa habari. Ninajua kuandika, ninajua kutangaza. Kwa hiyo vyote hivyo mimi nafanya. Ukiniletea sasa hivi sauti naweza nikakuandikia habari hata peji 5 kutokana na ile sauti yako ya sekunde kadhaa. Kwa sababu nimekaa darasani, nimesoma, na ndio maana habari zangu mimi huwa zimejikita hasa na kuangalia zile W plus H, zile ambazo uandishi wa habari inahitajika kuzingatia.
5 Ws.
Yes.
Kebaa duo tena barakinoto amu ebaiki naa iyie eselenkei edukuya tiatua olosho lormaasai pees embae nijo ena. Hoo tenaa ketii ake nkulie naara naasita ena siai esirata oolomon, kake kamaa duo tiatua iyie kanyoo enduata ino tiatua olosho lormaasai?
Sapuk enduata ai naleng'. Naa ore enchipai naata etiu enaa maidim airoro. Kake pookin entoki naomonu intoyie ormaasai, metii oshi kasi nagol atua iyiok. Ore entoki naidim enkerai olee ataasa ake naata ninche akalo oshi meeta ewueji nemalo. Akajing' embodaboda nalo asot taarifa nalo asir. Metii oshi kasi olayioni netii enentito. Kake ore naa amu ore entoki naagira aretoki nanu paatabayie enewueji naa akanyor ena kasi naasita. Mimi haiwezi ikipita siku sijatangaza naona kama vile kuna kitu nimekosa kwenye maisha yangu. Yeah.
Keeta enijoki intoiwuo toonkera nai naadoli ajo eeta induat nijo kuna arashu induat ake kulie eisul inenkaji ormaasai?
Ajoki nchoo eponu. Ore uandishi wa habari naa kazi sidai. Naa ore ake entoki naomonu tenetii enkerai ormaasai hasa entito naisomeayie uandishi wa habari nchoo aing'oru pee kiponu atoni tenewueji oldonyo nikiasisho. Ina kaidim atejo.
Oo tematuanare ino ntoiwuo amu kinepu ebaiki neeta nkera induat nijo kuna kake meretokito intoiwuo. Keeta orkilikuai lijoki intoiwuo tena rishata nikidol ajo eetuo nkibelekenyat nikiyieu inkera ontoyie peepuo sininche dukuya tematuanare enkisuma?
Ore entoki najoki intoiwuo, nchoo memitiki inkera nduat enye. Nchoo enkerai nidolta ajo eeta enduata natiu eneje, iwezesha peebaya inewueji neyieu. Amu ore nanu paadamu aawa apa chuo cha ualimu palo aisomea ualimu, nalaikino. Nalo uandishi nalo aidimu, aa ninye taa nchi ena napikitai, ninye ena taa nchi naasita tenewueji. Kake ore sii enkae toki naisho yiok mfano taa nchi duo peeku duo kiyamaki, iyata ormoruo niasita ena kasi, eyieu sinche nivumilia ake sii yiok ilewa. Amu kipuoito, naa ore kipuoito naa ndaikin king'oru, nkishu dii king'oru. Ore king'oru neme yiok naa ninye openy. Ailo nikioshoki olee esimu nikilepilepaki, arashu etii olikae lojo kai iterua ena kitok naasita ena kasi e uandishi wa habari. Metii entoki naji kasi enkitok ena netii enaji enolee ena. Ahomo ualimu nalaikino. Nantu uandishi ninye taa nchi ena naewuo antu atonie.
Uandishi eewuo atonie hoo tenaa ketii nkulie siaitin kumok. Orkilikuai le Juliana toontoiwuo tenebo olewa eisul ilo ayama ntoyie arashu selenken naasita esiai nijo ena esirata oolomon. Kopkop TV ena nkibelekenyat tiatua olosho, kijoki akeyie todutai iyiok ejo ilashumba subscribe ninyorraa. Ore sii toonkulie kumok ning'arie irkulie nena nidolta nintau induat inonok. Osirua lemboloto oombarakinot oonkitaduarot esiai e Juliana Liomom Laizer eimu Oldonyo Media enaa enidolta osirua otaasaki torkekun loo ntarikini 22 olapa le 12 olari le 2024. Mataa ake tenebo toonkumok nikiyaki iyie naipirta ele sirua le Juliana Liomom Laizer, obo nabo nara eselenkei nataasa embae etipat tiatua olosho le Tanzania o tolosho lormaasai. Meeta enemiidim entito nemetii esiai naijo enolee, kake ore esiai pookin e tung'ani naa iyie openy enyuata ino tenebo onduat naaba iniata. Tisira enduata ino irragie tiabori enkoitoi enaa enataasa Juliana.
Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.